Mvua ni kitu muhimu sana katika kumwezesha binadamu aishi, lakini pia mvua inapozidi inaweza kusababisha hatari kubwa sana kwa mwanadamu. Tumeshuhudia matukio mbalimbali yanayosababishwa na kukosekana kwa mvua, ikiwemo njaa kali na vifo. Lakini pia tumeshuhudia madhara ya mvua na uharibifu unaoweza kutokea. Sasa tuachane na hayo. Hivi ushawahi kujiuliza itakuwaje kama mwanadamu akiwa na uwezo wa kutengeneza mvua na kuifanya inyeshe katika wakati na eneo analotaka yeye mwenyewe? Kama ulishawahi kujiuliza, basi video hii ni kukujuza kuwa sasa kuna teknolojia ya kuweza kutengeneza mvua na hivi ndivyo inavyotengenezwa. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali jiunge nasi katika chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nafahamu nimekuahidi kuwa nitakueleza mvua inavyotengenezwa, lakini kabla sijafanya hivyo, wacha nikupe kisa fulani kuhusu mvua. Mwaka 2008 jijini Beijing huko China, kulikuwa na uzinduzi wa mashindano makubwa sana ya Olympics. Maelfu ya watu walikuwa wamekusanyika ili kuweza kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Mamilioni ya watu walikuwa wakifuatilia kupitia luninga pamoja na mitandao mbalimbali. Kila kitu kilikuwa sawa na tukio zima lingeweza kutengeneza dola za Kimarekani milioni 100 ndani ya usiku huo mmoja. Hakukutakiwa kuwe na kosa lolote, hivyo kila kitu kilitakiwa kuwa sawia. Lakini uwanja waliokuwa wanafanyia hayo ulikuwa ni uwanja ulio wazi juu, hivyo endapo mvua ingetokea, basi kila kitu kingeharibika na ingekuwa ni hasara kubwa sana. Lakini unajua nini kilitokea? Mvua ilifukuzwa. Ndiyo, mvua iliondolewa kwa muda, kwani anga lilikuwa zuri na kwa jinsi walivyojiandaa wasingeweza kubahatisha kuwa mvua inaweza kuja au isije. Hivyo njia ya kuwa na uhakika ni kuhakikisha mvua inaondolewa. Iliondolewaje? Wacha nikuelezee kuhusu sayansi hii ya kushangaza. Kwanza kabisa, kabla hatujajua inakuwaje mvua inatengenezwa au kufukuzwa, ni vema tukafahamu inakuwaje mpaka mvua inajitengeneza yenyewe bila ya kuhusika kwa mkono wa mwanadamu. Mvua ni mvuke uliopanda angani kutoka chini, ukitokea kwenye maeneo yenye vyanzo vya maji au maeneo ambayo yanaweza kutengeneza mvuke. Hivyo mvuke huo unapopanda hewani hupoa na kusababisha kutengenezeka kwa unyevunyevu fulani au matone madogo madogo sana ya maji. Lakini matone haya hayashuki wakati huo, hubaki huko huko angani, na ili yaweze kubaki huko angani yanahitaji kujishikilia kwenye chembechembe za mada iliyopo hewani, na hizi chembechembe zinaitwa nuclei. Inawezekana kuwa chembechembe za vumbi au kitu kingine kilichopo angani. Sasa kwa kadri zile chembechembe za unyevu au matone madogo madogo zinapojishikilia katika chembe moja ya nuclei, uzito huongezeka, na zinapozidi zaidi kujishikilia hutengeneza kama tone hivi. Sasa lile tone linapozidi uzito, nuclei hushindwa kushikilia lile tone zito, ndipo matone hayo huanguka chini na sisi tunayaita mvua. Na hapa ndipo utundu wa sayansi unapoingia. Sasa wataalamu, ili kutengeneza mvua, wanachofanya ni kutumia kemikali ambazo zitaenda kukaa hewani kama chembechembe ndogo za vumbi au nuclei na kusababisha huo mchakato kufanyika kwa urahisi zaidi. Na hapo mvua lazima inyeshe, hata kama haikupanga kunyesha kwa muda huo. Na kemikali hizi mara nyingi wanazipeleka angani kwa kutumia ndege ambazo hufungwa mabomba, na zinapokuwa angani katika eneo husika, mabomba humwaga chembechembe hizo kwa wingi. Na kwa kuwa mabomba hayo mara nyingi huwekwa usawa wa pangaboi za ndege, chembechembe hizo zinapata nafasi ya kusambaa kwa urahisi zaidi, na baada ya muda fulani mchakato huanza na mvua huanza kudondoka, na sisi tunaifurahia kama ni mvua. Na mchakato huu wote wa kutengeneza mvua feki unaitwa cloud seeding. Sasa mchakato huu ambao umekuwa ukitumika kutengeneza mvua, kinyume chake huweza kufanyika pale ambapo mvua inatakiwa kuondolewa mahali husika, kama ilivyofanyika mwaka 2008 katika mashindano ya Olympics huko Beijing, China. Na wakati mwingine kutengeneza mvua katika eneo moja huweza kusababisha mvua kukosekana katika eneo la karibu yake. Na hichi ndicho kilichofanyika nchini China tangu miaka ya 90, kwani miji ilikuwa inaingia katika migogoro kwa kutuhumiana kuibiana mvua. Ndiyo, kuibiana mvua, na hiyo ilikuwa ni miaka ya 90. Jiulize hivi sasa nini kinaweza kufanyika kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mchakato huu wa cloud seeding hautumiki tu katika masuala ya michezo.
Katika maeneo yenye ukame, imedaiwa kuwa wataalamu wamekuwa wakitumia njia hii kurahisisha mvua kunyesha. Na moja ya maeneo hayo ni Dubai, ambako eneo kubwa ni kame, lakini pia kuna joto kali sana. Hivyo inadaiwa kuwa ili kupambana na joto hilo, serikali imeunda kamati maalum ya kitaifa ya kushughulikia suala la utengenezaji wa mvua feki ili kupunguza joto, lakini pia kutatua suala la ukame. Na wakati mwingine hawatengenezi mvua, bali wanatengeneza wingu kama la mvua ili joto lipungue. Lakini si hao tu, Thailand inadaiwa wamekuwa na kampeni ya kitaifa ya kutengeneza mvua tangu mwaka 1955. Katika hayo yote niliyokutajia, mengi ni mema kabisa: kutengeneza mvua kwa ajili ya joto, michezo au kuweza kusababisha mvua ishuke. Lakini si kwa Marekani, kwani katika kutumia sayansi hii, miaka ya vita ya Vietnam na Marekani, Marekani wanadaiwa kutumia hali ya hewa kama silaha ya kuwashambulia adui zao, kwani inadaiwa Marekani walikuwa wanatengeneza mvua nyingi sana katika maeneo ambayo majeshi na vikosi vya Vietnam hukaa na katika barabara ambazo wanazitumia sana. Na mvua hizi zilikuwa zinaharibu miundombinu na wakati mwingine kusababisha mafuriko. Na kwa njia hiyo, vikosi vya Vietnam vilikuwa vikipigwa kutokana na kushindwa kusafirisha silaha au kusafirisha vikosi kwa urahisi. Lakini baada ya hilo kujulikana, ilionekana wazi kuwa njia hiyo ni janja janja ambayo Marekani amekuwa akiitumia dhidi ya wapinzani wake kijeshi. Hivyo mwaka 1977 mataifa mengi yalikubaliana na kutunga sheria itakayokataza matumizi ya mvua na hali ya hewa kama silaha ya kijeshi. Licha ya hayo, bado kumekuwa na mahojiano mbalimbali kuhusu kutaka kujua kama kitendo hichi cha cloud seeding kina athari za kimazingira, na je, kila nchi ina uhuru wa kutumia anga lake kufanya cloud seeding? Wacha tusubiri tafiti zinazofuata. Asante kwa kutazama video hii. Niambie chochote katika sehemu ya comment, na baada ya hapo tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.